Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka tujifunze somo kubwa ambalo naamini itaenda kuwasaidia watu wengi, ni namna ambavyo adui anatumia kuwadhoofisha watakatifu wa Mungu. Na ili somo naamini watu wote watakwenda kubarikiwa. Liko kwenye kitabu cha Daniel sura ile ya 7, tunasoma mstari wa 25 hadi ule 26. Na maandiko yanasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, na ataadhimu kubadili majira na sheria, na nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Bwana Yesu asifiwe. Basi kulingana na somo ambalo tumelisoma mahali hapa, nataka tuchukue neno moja tu kwa ufupi, namna maandiko yanasema vile ambavyo shetani atawadhoofisha watakatifu wa Mungu. Watakatifu ni vyombo ambavyo Mungu ameviandaa kwa ajili ya mambo makubwa, lakini pia shetani anaingiza hila namna ambavyo anafikiria kuwadhoofisha, kwa sababu anajua ni vyombo hatari, ni vyombo ambavyo vinaweza vikavuruga system ya shetani duniani, na yeye shetani halali anatafuta ni nani ambaye anaweza akamharibia pia. Kwa hiyo tunajua tangu mwanzo kwamba shetani yuko kwenye vita na watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutakwenda tena kuangalia maandiko mengine kwenye vitabu vingine kudhibitisha ni mbinu gani shetani anazitumia namna ya kuwadhoofisha watakatifu. Tutapita huko, tutaangalia wenzetu waliopita, namna ambavyo aliweza kufanikiwa sehemu kubwa, namna alivyoweza kuwavuruga watakatifu wa Mungu, wengine wakapoteza nafasi zao, wengine wakaondoka kwenye uwepo wa Mungu, wengine wakaacha huduma, wengine wakabaki kwa watu wa kawaida. Lakini ni mpango kamili ambao shetani anautumia na ni mbinu ambazo anazitumia tangu zamani. Ukianza kwa mfano watu wa kwanza kabisa, Adamu na Eva pale bustani ya Edeni, tunamuona shetani kwamba kaingia ni namna gani amvurugie. Baada ya kuona Mungu alitamani kumweka pale afurahie maisha, shetani akaja na mbinu za kumdhoofisha ili amuondoe katika baraka ambazo Mungu alimuweka. Lakini leo kwa ufupi tutakwenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 31. Tunakwenda kumuona mtu mmoja anaitwa Yakobo. Tunakwenda kumsoma mtu mmoja Yakobo. Anakiri Yakobo, anasema kama si Mungu wa baba yangu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu aliyemsaidia, anasema kama si huyo Mungu, anakiri kwamba shetani alikusudia kumwacha mikono mitupu. Kumbe tunaona shetani kwamba anapambana wakati mwingine mpaka na uchumi wa mtu. Anapambana, lengo la shetani awache watu mikono mitupu. Ana uwezo wa kukuvurugia kiasi cha kwamba utakwenda kuangalia mazingira ya Yakobo kwamba ilifika mahali anasema aliwahi kubadilishiwa mpaka mshahara mara 20. Amefanya kazi, lakini shetani anasema hata kama ilitakiwa kupata milioni, anasema atahakikisha milioni mara 0. Kwa hiyo kutoka viwango vikubwa nataka kupunguzia mpaka mahali pa kuacha mikono mitupu bila chochote. Hiyo ni mpango wa adui shetani anaofanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ninaamini kabisa tutaenda polepole ili uweze kunielewa kulingana na somo ambalo tutalisoma hapa. Mwanzo 31, tutasoma hilo andiko hapo tuone vile ambavyo andiko inavyosema. Nitaanza na mstari wa 36. Biblia inasema Yakobo akakasirika akagombana na Labani. Yakobo akajibu akamwambia Labani, ni nini hatia yangu? Nayo ni nini dhambi yangu hata ukanifuatia namna hii? Kwa hiyo inafika mahali Biblia inasema Yakobo akakasirika. Hakukasirika bure. Aliona shetani vile ambavyo anaendelea kumshambulia kwa habari ya uchumi, anamshambulia kwa habari ya ndoa, anamshambulia kwa habari ya afya, anamshambulia kila eneo, mpaka anafika mahali anakasirika, anataka kujua sababu, hatia yangu ni nini? Na kwa mtu yeyote mwenye akili timamu, ifike mahali ujiulize, ukiona uchumi unapotea kwenye mikono yako, ifike mahali pa kukasirika, kwamba ujiulize shida yangu ni nini? Na tunashukuru mtumishi wa Mungu Yakobo akajiuliza shida yangu ni nini? Mtu ulikuwa na kazi yako nzuri, unapoona kazi, unaona unapoteza kazi, kipato kizuri, kipato kinapotea, ifike mahali ujiulize shida yangu ni nini? Hiyo ni hali ya kawaida kwa mtu mwenye akili timamu, ufike mahali pa kujiuliza nina shida gani? Lakini watu wengine wanaona ni vitu vya kawaida. Unapopoteza, kama ndoa ilikuwa inaharibika, ndoa ambayo ilianza kwa shangwe, kwa gharama kubwa, kwa mapenzi makubwa, inafika mahali inaishia vibaya. Inapoishia vibaya, lazima ukae chini ujiulize shida yangu ni nini? Pengine ni wewe, adui amekushambulia, amekudhoofisha, umefikia mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika somo hili tutakwenda kuchungulia kila maeneo, kwa nini shetani anaamua kuwadhoofisha watakatifu, iwe kiuchumi, iwe kihuduma, iwe kipato, vyote hivyo shetani anapanga namna ya kuwadhoofisha hawa watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Tutaruka kidogo mstari huo tumesoma, tunakwenda tena mstari wa 41 sura ile ya 31 katika kitabu cha Mwanzo. Anasema, miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nimekutumikia miaka 14 kwa binti zako, miaka 6 kwa wanyama wako, nao umebadili mshahara wangu mara 10. Kwa hiyo fikiria, mtu huyu anakiri kwamba amewahi kufanya kazi kwa huyu ndugu, lakini akambadilisha mshahara zaidi ya mara 10. Kwa mfano mara 10 hiyo naisema labda alikuwa anapata milioni, mtu akaona anashuka akaanza mpaka labda 800,000, akashuka akaja 500,000, akashuka akaja mpaka mara 10 zaidi. Ilipofika mara 10 ndio tunarudi pale juu. Yakobo akakasirika, akataka kujua, akajiuliza hatia yangu ni nini? Bwana asifiwe watu wa Mungu. Hatia yangu ni nini? Na wewe nasema lazima ifike mahali kama mtu mwenye akili timamu ujiulize, unapoona unafanya kazi lakini huoni chochote kwenye maisha yako. Kweli kabisa uko kazini umeajiriwa, lakini miaka inaenda hakuna chochote umefanya. Mipango haiendi, pengine umesoma chuo kikuu, wenzako wanaajiriwa, wewe bado hujapata kazi. Lazima ujiulize hatia yangu ni nini na shida yangu ni nini? Mbona wenzangu nimesoma nao wao wameenda kazini, mimi niko nyumbani, siwezi kupata kazi. Hata kama ni biashara, biashara wenzako hiyo hiyo wanafanya biashara, wanapata faida, mambo yanaonekana makubwa kwao, lakini wewe bado mpaka sasa umefika mahali pa kuwa zero zero. Lazima ujiulize hatia yako ni nini? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kwa hiyo ukifika hatua hiyo, ningependa watu wa Mungu kwamba katika somo hili letu tunapojifunza ujue kwamba ni mpango wa shetani ameamua kwa. Lakini tusome mstari wa mwisho hapa ambao anakiri huyu anasema, katika ile kitabu tumesoma, anasema Yakobo akasema katika ile sura ile ile ya 31, tusome mstari ule wa 42. Anasema kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu, hofu ya Isaka, angalikuwa pamoja nami katika, anasema hakika, ana uhakika, anasema hakika hata sasa ningelifukuzwa mikono mitupu. Mateso yangu, kazi za mikono yangu Mungu ameziona. Akasema akukemee Mungu usiku wa leo. Haleluya. Nami nataka nisimame na andiko hilo. Mtumishi wa Mungu Yakobo akakasirika, akasema hatia yangu ni nini? Akafika mahali, na hapo ndo mwanzo wa mtu mwenye akili timamu kujua kama shetani amekudhoofisha viwango hivyo. Kuna mahali shetani anawasukuma watu kiasi cha kuacha mikono mitupu. Na kama nafikia mahali hapo, pengine nazungumza leo huko hapo nanyelewa, na pengine nazungumza na maisha yako, pengine nazungumza na mtu mmoja ambaye pengine mambo yako umejaribu kufanya mambo makubwa imeshindikana. Kila wakati una ndoto kubwa hufiki mwisho, unafanya mambo hayafiki mwisho, huoni hizo baraka ambazo Mungu ameziweka kwenye maisha yako. Nataka niseme na wewe neno hili. Yakobo anasema akakasirika, mwisho akamuita Mungu akamwambia Mungu, mkemee huyu adui anayepambana na maisha yangu, anayepambana na uchumi wangu. Kama ni ndoa yako imefika mahali pabaya, ifike mahali mwambie Mungu, kemea huyu anayeharibu ndoa yangu. Ifike mahali upambane, mwambie Mungu. Na naamini kwamba si wote wenye uwezo wa kupambana, lakini tuko hapa tumepakwa mafuta na Mungu kwa ajili ya kusaidia kila vita unayokutana nayo kwenye maisha yako. Iwe ni vita ya kazi, iwe ni vita kwenye ndoa, vita ya kiuchumi, vita kwenye biashara. Mungu ametupaka mafuta ili tusimame na watu kama wewe kukuchomoa mahali hapo ulipo. Ninaamini Mungu ana uwezo wa kusaidia kama alivyomsaidia Yakobo alipomwambia Bwana kukemee. Maandiko yanasema Yakobo Mungu akamkumbuka, akampambania kile ambacho shetani alipanga kukichukua kwenye mikono yake kikabaki kwenye mikono yake. Anasema hakika kama si Mungu aliyebaki pamoja nami, anasema hata sasa nina uhakika ningebaki mikono mitupu. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu kwamba tuko kwa ajili yako mahali hapa. Kama umenielewa, naomba hapo ulipo, sijui mazingira yako yakoje, lakini nataka niombe na wewe. Naamini Mungu ataenda kukusaidia, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kazi, mahali popote adui amepanga kukuharibia, tuko mahali hapa kupambana kwa ajili yako. Naamini Mungu atakukumbuka sahihi. Inua hapo mikono yako, niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia mtumishi wako mahali hapo alipo, akiwa nyumbani, akiwa kazini, akiwa kwenye gari, mahali popote alipo. Bwana mwenye kutazama mahali pa siri, najua unamtazama mahali mtu wako alipo. Baba, naruhusu nguvu ya Mungu imsaidie. Najua huyu alitakiwa kuwa mtu wa maana, alitakiwa kuwa mtu mkubwa, mtu aliyependwa, mtu anayekumbatiwa, mwenye zawadi, mwenye vitu vikubwa, lakini leo Shetani amemsukuma viwango vya kubaki mtupu. Baba, tazama, kama ni elimu amesoma, kama ni ndoa ameingia kwa furaha, leo analia na juta. Najua ni mpango wa adui, lakini niko hapa kwa ajili ya kumsaidia. Napeleka malaika amsaidie, napeleka nguvu za Mungu zimsaidie. Baba, namchomoa mahali pale alipo, kila anayepambana naye kumdhoofisha kumwokoa. Nimetuma jeshi limsaidie katika maisha yake. Kuanzia sasa nafuta ile vita ilikuwa inatembea kwenye maisha yake. Kuanzia sasa natangaza kama ni mshahara wake, kama ulivyosema katika Kumbukumbu la Torati 1:11, umesema mzidi mara 1000. Bwana, unapopanga mpango wa kutuzidisha, yuko adui anasema mara zero, wakati Mungu unasema mara 1000. Nami naweka roho ya maongezeko katika maisha yake, iwe ni kwenye kipato, kwenye biashara, kwenye fedha, kwenye uchumi, nendo kaongezeke na kunawiri kwa jina la Yesu Kristo. Na neno hili natangaza juu ya mbingu kwamba iandike kwamba huyu si wa kawaida kuanzia sasa. Baada ya maombi haya, nendo kang'are, nendo kafanikiwe mara 1000 kuliko ilivyo sasa, katika jina la Yesu, amen.